Kuna target ya 10 million, 10 million Kenyan shillings, okay, ya kubuild life ya Triza. Guys, Triza hakuna kitu hajapewa na watu. Watu yani wanachukia Karangu and people are not happy the way huyu mwanamke Triza, bibi ya Karangu Muraya, the first wife as he says. Watu hawajafurahia venye huu mwanamke amekuwa akipigwa ama akitukanwa na the second wife, that is Carol Kim. Na let me tell you guys, sasa mimi nimekuja hapa juu Karangu Muraya sasa ile life ikiendelea, alisikiza pale venye kunaendelea Githaiga wa sai. Githaiga alienda pale na akasema watu, akaambia watu wote, reject all the brands that pays Karangu Muraya, reject Murage wa Modern Furniture, reject Dama Mobile Spares, reject sijui Dental Smile, whatever, reject Kafagara, all those brands na ile sijui phone what, reject all, okay? Cause hakuna vyenye bibi ya Karangu wa Muraya atakuwa kule anafinyirika ili hali bwanake ana advertise masimu, eh? So hakuna vyenye bibi yake atakuwa anatumia mkebe, my friend, yani bibi ya Karangu Muraya, na vyenye unamwonanga pale akionyeshana sijui ile simu ya kufunguliwa hivi inatoka 200,000. Imagine ako na simu ya 200,000 na bibi yake anatumia simu hata haijafikisha 5K. Mkebe, my friend, simu yenyewe hata haingefungua Facebook account, simu yenyewe hata haina storage, haingefungua hata TikTok. Una imagine simu yenye haiwezi fungua TikTok, my friend, na bwanake ni brand ambassador. Alafu vyenye hii kampuni ya simu wamesikia ati bibi ya Karangu anatumia mkebe, simu mkebe, wanakuja hapo kusema tutamtumia simu. Hmm? Saa zile watu wamesema reject all those bloods zenye zinapatia Karangu Muraya. 'Cause guys, you support this guy but kwake nyumbani, yani ameacha kukiwaka, yani ameacha kumewaka moto and he don't care. Guys, mnakumbuka zile audio zenye zilitoka? Huyu mwanaume yani anauliza ati bwana unanitumia mtoto? Kwani kutuma mtoto kuna shida? Maybe if you want something and you want to send, maybe bwanako hayuko hapo, unataka kumwambia mam, enda uambie dadi hivi, kuna shida gani? Hmm? Kitu yenye angefanya hiyo time, if angefeel hiyo kitu haikuwa inafaa kunini like mtoto hakuwa anafaa kunini, angemwambia enda uambie mama akuje tuongee, kitu tu rahisi. But tiakalomira mwanawe, acha kunitumia mtoto wewe, yani hata hajui jina yake. Na sasa nashindwa ule mwingine huwa anamuita wewe ama huwa anamuita babe, cause mimi nashangaa acha kunitumia mtoto wewe, hmm? It's not good, it's not fair hata kidogo. So guys, jana tulikuwa kwa live hey, pale kwa life yake ya Karangu Muraya ati mimi mambo ya watoto wangu, mambo ya bibi zangu sitaongelelea hapa online, lakini finally aliongelelea, na ndio nimekuja hapa kuambia kitu yenye alisema. Mimi mambo ya bibi yangu na ya watoto wangu sitaongelelea hapa online. Kitu yenye nataka kusema, mtu asiingililie blood zangu, zitaingililiwa. If you are a blood ambassador, unafaa kuwa na tabia nzuri. Hakuna mtu atakuja kuadvertise na wewe na kule chini unaacha watu wengine wakifinyilika. Hakuna mtu atakuja kusupport kununua kwa blood zenye una advertise ili hali tabia zako ni mbaya, my friend. Unaona brand zingine, let me tell you, ile act yenye umefanya kwanza ya kutoka kwa ule bibi kukuja kwa huyu bibi mwingine, kama ni blood zenye ziko na akili zingekuwa zimekuangusha, hazingekuwa ziko pale. Acha kusema ati watu wasingililie maisha yako ya huko nyuma. Hakuna venye utakuwa mtu mbaya hata kama ni nini na watu wako nini. Guys, I love YouTube. Okay? Kitu moja na YouTube, unaona YouTube huwa inalipa watu, lakini huwa inalipa watu through advertisement, okay? Lakini hii app haikubalishi ukuja hapa utukanane ama uongee vibaya ama ulete mambo ya gono hapa alafu wakuje wa advertise na wewe. Hawawezi, okay? Kama unaleta kitu yenye ni mbaya, hawata advertise kwako, okay? Na kama zile bloods ni watu wenye wanajielewa na wanani, saa hizo wangekuwa wamenini zile contract, wangekuwa wamezivuja kabisa zile contract. Guys, nimeona watu wengi sana wameingia kwa contract na watu, okay? Bloods zenye zimeingia kwa contract na watu.
Ule mtu akipatikana na scandal, wale watu wanaangusha hiyo contract, wanasema we can't go ahead like this with you. Okay? Sisemi zile blood za Karangu zimwangushe, but wanafaa kuwa wanaangalia bloods za Kenya saa hizi zinafaa, kama wanapatia mtu kazi, kunafaa waeke ile nini kwa contract in case wewe ni blood ambassador wetu kama Kafagara. Kafagara ni watu wenye wana nini compassion, eh? Cause ile ni ugali, yani ni kitu yenye familia wakule washibe kama wamefurahia, eh? Ana advertise ile, lakini ile ugali ya Kafagara na advertise kwake hata haikuliki, bibi hata haezi kula juu ana ile ugali inawekwa kwa meza, alafu matusi manini drama zimejaa. Guys, kuna watu kama akina Diana Bahati huwa wana advertise blood kama Kafagara. Waki advertise unaona wako pamoja na familia zao wanakula. Diana anapikia bwanake. Saizi Triza Karangu angekuwa anapelekea bwanake Kafagara, Karangu angekuwa anapelekea bibi yake Kafagara, anamwambia my wife, okay, nataka unipikie hii ugali. You know guys, kitu kama hiyo inaeleweka. Simu, angekuwa amenunua simu mzuri, aseme this is my gift, okay? Nyinyi nawaambia mnunue simu, but before nyinyi mnunue, mimi lazima nibaie bibi yangu simu kutoka, na sitaki kutaja ile hiyo kampuni ya simu cause mimi sitaki kuwapatia shout out hapa. Wamefanya vibaya sana, eh? Ule mwanaume hata wangekuwa wamempatia gift apelekee bibi yake, okay? Simu. So my friend, let me tell you, acheni niwaambie, nimesikia vibaya sana juu ya Karangu Muraya. Anasema ati bibi yake ati arudi nyumbani anampenda, na unasikia yani hawajakwichikwichi, my friend, hawajakulana for a whole year, okay? Na huyu mwanaume si ati ako ng'ambo, ako huku Kenya, eh? Ako Nairobi, ako kwa bibi mwingine, na anasema ati she's my wife, na anamweka picha kwanza, anamforce. Guys, imagine mtu anamwambia kuja hapa tupige picha. The next minute I love my family kwa mtandao. I love my family. Saa hizo behind the scene bibi analia, bibi ako so heartbroken, bibi anaenda kujiua, bibi anasema atajinyonga, eh? Juu ya uchungu. Triza alisema jana nimekapitia, na anasema alisema amekapitia, na amesema mshike na mshike hiyo, amesema hata wairudi kwa Karangu Muraya cause ile mambo yenye ameona kwa huo mwanaume ameona machungu mengi sana. Amesema sitawahi, mimi nimetukanwa. Amesema ametukanwa na huo Carol Kim. Yani Carol Kim anamtukana kama mtoto wake, akimwambia hata hajui kuoga, ndio bwanake alihamia kwake. Imagine mtu akikuja kuambia bwanako amehamia kwangu juu wewe hujui kuoga. Hata kama unajua ama kama uliambiwa, my friend, nyamaza. Hiyo vita haufai kuwa pale, my friend. Hiyo vita ungenyamazia, muache bwanako wapigane na huyo bibi. Nyamaza. Who the hell are you to go and address her? I feel so sad. Yani nimefeel vibaya, yani mpaka nimesikia kulia. Who the hell do you think you are, Carol Kim? Ni vibaya, ni vibaya tena sana. And guys, acheni niachie hii video hapa cause niko na machungu mengi sana. Karangu alisema my wife, you know I love you. Come back. Watakuzungusha kwa bed sitter. Watakuzungusha kwa bed sitter zote. Watakuzungusha kwa bed sitter kama umeacha kwako, na utakuja tu kurudi kwako, my friend. Hata kama atarudi kwako, hata kama atarudi saizi, atarudi kama ako empowered, atarudi kama ako mwanamke mwenye ako na msimamo, mwanamke mwenye ako na kitu yake, mwanamke mwenye anatoka kwako anaenda huko nje kutafuta kama wewe venye unatafutanga. In case uwapatie ama ukose kuwapatia, they will be okay. Eh? Aki nini kwako guys, Kenyans have promised to raise 10 million for Triza. Anunue kwake na anunue gari. Yes. Na imeanza tayari guys. Jana juzi watu wame nini 300K. Jana watu wamelala live wakimchangisha. Mimi nikienda kulala niliacha kama wamechanga already 150K. Sijui walifikisha wapi. But the truth is Wakenya wamesema watamsupport huyu mwanamke mpaka Karangu aibike. Cause yeye amekuwa na kiburi, amekuwa kiringa kuza kona pesa. Tunajua pesa hazitafikia zake, but at least huyu mwanamke ataweza hata kupata simu. Angekaa na ile simu mkebe kama angekuwa anapewa pesa za kunini. Zile pesa zenye tuliona transaction, my friend anasema ati transaction kubwa maybe ni za watoto za shule. But yeah, imagine hadi haezi, hana hata TikTok, hana hata nini, hana hata Facebook, my friend.
Nini haziezi, kasimu hakaezi, kasimu kanaguzwa hivi mnasikia kama tirrrr, kana kufa. What the hell? Hey, na watu wako na mambo. Hey, achani niachie hapo haki. Anyway guys, mimi nawapenda. Guys, let respect, acheni respect idumu, okay? Kama umeenda kwa wenyewe, respect them, okay? Kuna ground zenye hufai kuingia ati unaenda kutukanana. Let the respect be there tafadhali, na hiyo ni kitu ya muhimu sana. So nawapenda sana, see you in the next video. Bye bye and much love. Bye.